Sasa na hili na sisi vile vile tulikumbuke kwamba tunachotafuta mwisho wa siku ni kunusuru. Hili ni jambo la kheri kabisa, ndio maana hichi kikao ni cha kheri kabisa. Lakini la pili tukumbuke kwamba tunachokitafuta ni umoja wa watu wetu wote, bila kujali itikadi zao, bila kujali imani zao, bila kujali mitazamo yao. Ni wana wa nchi, wajibu twa ndio tunalolitafuta, umoja wa watu wetu ambao wametawanywa, wamegawanywa, wanahasimiana, kama si kwa dhahir basi kwa siri, katika imani zao, katika mitazamo yao. Ndio tunalolitafuta. Hili ni jambo la kheri, ndio maana kikao hichi ni cha kheri, kwa sababu tunatafuta jambo tukufu kabisa. Lakini kikubwa zaidi tunachotafuta ni kwamba sisi Mwenyezi Mungu katika alama neema alizotupa katika nchi yetu ni uungwana. Tunatambuliwa wengine huko waungwana wetu kwa lugha mbalimbali. Wengine hutafsiri uungwana wetu kwamba hawa watu wacheshi sana. Wengine hutafsiri uungwana wetu kwamba hawa watu bwana wanapenda watu, wanapenda wageni. Wengine hutafsiri uungwana wetu kwamba sisi ni watu rahimu. Lakini almuradi kila mmoja anaueleza uungwana wetu. Na waungwana lazima, ili uungwana udumu usipotee, lazima waendeshwe kiungwana, waendeshwe kwa taratibu za kiungwana. Huwezi kumwendesha muungwana kwa taratibu ambazo si za kiungwana, mwisho wa siku utapotea uungwana wake, kama ambavyo umepotea uungwana huyu ambaye anaongoza wengine bila misingi ya kiungwana. Kwa hivyo ndo tunalosema tu sisi, tuendeshe kiungwana, tuendeshe kwa uadilifu. Mwenye dhamana heshimu dhamana yake. Mwenye dhamana ajue ana dhamana juu ya watu, si juu ya vitu. Mwenye dhamana akumbuke kwamba wajibu wake kuwatendea watu uadilifu. Mwenye haki apate haki yake, asiyekuwa na haki basi asipewe haki ambayo si ya kwake, kwa sababu katika dhulma kubwa ni kuwafanya wasiokuwa sawa kuwa sawa.